Unaangalia Juu Media.
Naam, ebana, shukrani sana kwa mara nyingine tena we shabiki ama mpenzi ama mfuatiliaji wa YouTube channel ya Juu Media. Ebana, mimi naitwa ZubePresenter, niko na chambuzi la kimataifa, mimi napenda kumwita AhmadMziwanda. Ebana, tuna mengi mengi kibao na furaha kwa Tanzania baada ya kufuzu AFCON 2023 2024. Hii ni mara ya tatu na furaha kubwa zaidi baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweka kitita cha shilingi milioni 500 za Kitanzania. Lakini kupitia mchezo huu AhmadMziwanda, chambuzi la kimataifa, atatueleza mchezo ule ulikuweje na ni sababu gani ambayo ilifanikisha Taifa Stars kutoka Tanzania kutoka sare kwa sare wakiwa kule ugenini. Lakini hebu kwanza tukamsikilize AhmadMziwanda atupe tathmini ya mchezo wa jana ulikuweje. AhmadMziwanda, habari yako kaka?
ZubePresenter, mimi sijambo, habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. AhmadMziwanda, mashabiki wanataka kufahamu kutoka kwako, maana kabla ya mchezo huu ulitabiri kwamba kuna uwezekano mkubwa na ukasema 85% Taifa Stars inaenda kufuzu mashindano haya ya AFCON. Na kweli baadhi ya mashabiki wamenitumia SMS zao na message mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii wakasema kwamba congratulations AhmadMziwanda, chambuzi la kimataifa. Hebu tuambie AhmadMziwanda, ni kitu gani kabla mechi ambacho ulikijua kwamba kuna uwezekano mkubwa kwa Taifa Stars kufuzu mashindano haya ya AFCON 2023 2024?
ZubePresenter, labda nianze kabisa kwa kuwapongeza wapiganaji wetu, I mean wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla ambao walienda kutuwakilisha vizuri kabisa katika mchezo wa mwisho wa kundi F ambao tulienda kucheza katika uwanja wa Mei 19 katika mji wa Annaba kule nchini Algeria. Wameweza kupambana dakika zote 90. Kama utaangalia ZubePresenter, spirit ilikuwa juu sana ya wachezaji wetu, na hiyo ndio imechagiza matokeo yale ya sare katika uwanja wa ugenini.
Hebu AhmadMziwanda tuambie, mwalimu alitumia formation gani ambapo hakuruhusu goli na kuweza kusababisha kupata pointi moja muhimu, ambapo yeye ana pointi 7 ambazo zimemhakikishia, ana pointi 8 ya ambapo zimemhakikishia kuingia mashindano haya ya AFCON 2023 2024. Hebu AhmadMziwanda tuambie, mwalimu alitumia ujasiri gani?
ZubePresenter, kama ambavyo nilikuambia wakati watu wengi wakijadili kikosi ambacho kiliitwa kuelekea katika mchezo huu, kuna baadhi ya majina makubwa yaliachwa, wakiwemo fullbacks hawa wawili wa klabu ya Simba, I mean Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pamoja na Shomari Kapombe. Lakini ZubePresenter, nilikwambia mwalimu ameita timu hii katika mlengo wa kwenda kujilinda katika mechi hiyo ugenini. Izingatiwe tu mara ya mwisho kwenda pale nchini Algeria tulifungwa goli 7 na timu ya taifa ya Algeria. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na kumbukumbu hiyo, lakini pia alikuwa akihitaji kufuzu mashindano haya, na ndio maana ukiangalia katika mchezo wa jana mwalimu alitumia formation ya 5-4-1 akianza na ukuta wa mabeki watano, lakini pia akicheza na viungo wanne ambao walikuwa wanacheza chini zaidi na akimsimamisha mchezaji mmoja juu ambaye alianza na Clement Mzize.
Hebu AhmadMziwanda tuambie, katika mashindano haya ya AFCON wengi wao hawajui yana umuhimu gani. Hebu unaweza kutuambia mashindano haya yana umuhimu gani?
ZubePresenter, kwa taifa ni kongole kubwa sana. Ukiangalia si nchi zote ambazo zinaenda kucheza mashindano haya, na ndio maana kumekuwa kuna qualifiers. Kwa hiyo ZubePresenter, utaangalia hata majirani zetu Uganda nao walikuwa wakiipigania nafasi hii kwa nguvu kubwa zaidi, lakini kwa mara nyingine imedondokea kwetu na ni mara ya tatu tangia mashindano haya kuanzishwa. Ikumbukwe mara ya kwanza kabisa tulifuzu kule nchini Zambia mwaka 1980 katika ardhi ya ugenini chini ya mwalimu Joel Bendera, lakini pia baada ya hapo tukaja tukafuzu chini ya mwalimu Amunike Mnigeria huyu, na mara hii tumefuzu chini ya mwalimu huyu Mu-Algeria Adel Amrouche.
Unadhani kupitia motisha ambayo amezidi kuileta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ameahidi kuipatia shilingi milioni 500 za Kitanzania Taifa Stars baada ya kufuzu katika mchezo wa jana. Unadhani AhmadMziwanda, motisha hii ni kwa Tanzania kwa ujumla ama ni kwa wachezaji tu wa Taifa Stars?
ZubePresenter, nadhani hata wachezaji wao pia walikuwa wakihitaji nafasi hii ya kucheza michuano hii ya AFCON. Ikumbukwe tu kwamba huwa inaongeza profile yao Kuna wachezaji ambao wapo katika kikosi hiki tayari wamekwisha kucheza michuano hii ya AFCON, akiwemo pia John Raphael Bocco ambaye aliitwa katika michuano hii ambayo ilifanyika kule Misri wakati ule, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo katika kikosi kile, nadhani ni Simon Happygod Msuva alikuwepo katika kikosi kile cha mwisho ambacho kilicheza AFCON, lakini pia nahodha Mbwana Ali Samatta ambaye hakuwa sehemu ya mchezo wala sehemu ya kikosi katika mchezo wa jana, naye pia alikuwepo. Kwa hiyo nadhani na wachezaji wengine ambao wako katika majeraha akiwemo golikipa Aishi Manula, nadhani atarejea vizuri na ataungana na timu katika michuano ya AFCON hii ambayo tumefuzu kwa mara ya tatu sisi Tanzania.
AhmadMziwanda, Novatus Dismas ameonekana ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi mno. Hebu tumzungumzie kidogo AhmadMziwanda.
ZubePresenter, Novatus Dismas ni mchezaji ambaye sasa hivi anaangaliwa na vilabu vingi barani Ulaya, anaangaliwa na maskauti wengi kule barani Ulaya. Izingatiwe tu amesajiliwa na klabu ya Shakhtar Donetsk ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo tutegemee kumuona katika UEFA Champions League msimu huu. Lakini Novatus Dismas alichokionyesha jana katika mchezo muhimu kabisa ni ule ukomavu na professionalism alionayo, na ndio maana hata utaangalia dakika za mwishoni kabisa ambapo alienda kurusha mpira ule ambao ulikuwa mpira wa kurusha ulitoka katika eneo ambalo lilikuwa na mashabiki wa korofi wa timu ya taifa Algeria, na wakawa wanamrushia machupa lakini hakuweza, yani ukomavu alioonyesha hakuweza kuurusha ule mpira kwa haraka, aliuacha nje akarudi ndani, na ile ni kupoza inchi, ni kuwapumzisha wachezaji wenzake ili hali vurumai ile ikiendelea. Kwa hiyo ZubePresenter amekuwa na ukomavu mkubwa sana huyu Novatus Dismas, na anamwangazia kufika mbali zaidi.
Wapi zaidi katika mchezo wa jana tulifanikiwa?
ZubePresenter, kuna mtu mmoja anaitwa Ukuta wa Yeriko. ZubePresenter, mimi nataka nikwambie ukuta wa Yeriko hauundwi na mchezaji mmoja. Ukuta wa Yeriko ulikuwa ule wa jana ambao uliundwa na madifenda hawa Haji Mnoga, lakini Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, lakini Novatus Dismas. ZubePresenter, nataka nikwambie hule ni ukuta wa Yeriko. Algeria walikuwa wakiutaka sana mchezo pamoja na kuwa walikuwa wamefuzu, lakini hawakufanikiwa kupata goli lolote, na hata kama zingeongezwa dakika 90 zingine sidhani kama wangepata bao katika mchezo ule.
Nadhani AhmadMziwanda, Tanzania tunazalisha zaidi vipaji, viungo, mabeki ama tunazalisha zaidi washambuliaji?
ZubePresenter, nataka nikwambie tu matokeo haya ambayo tunayaona hivi sasa ni matokeo ya uwekezaji katika soka la vijana. Ukiangalia timu ya Under 17 Serengeti Boys ambayo ilishiriki michuano ya AFCON kule Gaboni mwaka 2017, ndani yake kuna wachezaji ambao hivi sasa wanahudumu katika timu ya taifa akiwemo Dickson Job, lakini akiwemo pia Abdul Suleiman Sopu huyu, lakini pia Nixon Kibabage, lakini pia Metacha Mnata naye pia alikuwepo katika kikosi kile. Kwa hiyo ZubePresenter, nikwambie tu ni matokeo tu ya uwekezaji katika soka la vijana siku za hivi karibuni.
AhmadMziwanda, unaambiaje wa Tanzania ambao walisapoti zaidi timu ya Taifa Stars katika usiku wa jana?
ZubePresenter, nadhani ni kongole kwetu sote wa Tanzania. Ni nafasi muhimu na nafasi adhimu kabisa ambayo tulikuwa tukitaka kwenda kushiriki michuano hii ya AFCON. Nadhani tu inajenga picha nzuri kwa soka letu. Katika siku za hivi karibuni ukiangalia katika viwango vya FIFA na CAF tumekuwa tukipanda, hata katika ligi orodha ile ya ligi bora barani Afrika unatuona tuko katika nafasi ya 5. Kwa hiyo haingekuwa inapendeza kwa nchi ambayo ligi yake inashika nafasi ya 5 katika ligi bora barani Afrika alafu inakosa kushiriki michuano ya timu ya taifa, isingekuwa kitu kizuri ZubePresenter. Kwa hiyo wachezaji wameonyesha thamani yao, wameonyesha pia thamani ya nchi na thamani ya ligi yetu ZubePresenter.
Mama Samia Suluhu Hassan amezidi kutupa motisha. Unazungumziaje ile AhmadMziwanda?
ZubePresenter, nadhani rais wetu mpendwa, rais wa awamu ya 6, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mwenye bahati. Ukiangalia katika utawala wake ni yeye pekee katika michuano hii ya vilabu amepata kufika hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup, lakini pia amepata kufuzu michuano hii ya AFCON. Nadhani ni kitu kipya akiwa na rekodi mbili ndani ya mwaka mmoja katika mpira.
AhmadMziwanda, nimekuta komenti ya mashabiki hapa akisema ZubePresenter, tunataka kufahamu tunampataje huyo mchambuzi wa JUU Media katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
ZubePresenter, unaweza kunifollow katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram kwa AhmadMziwanda himself, lakini pia kule Facebook pia napatikana kwa AhmadMziwanda himself, na ZubePresenter katika mtandao huu mpya wa X napatikana kwa jina la AhmadMziwanda Official.
Bana, huyo ni AhmadMziwanda, chambuzi la kimataifa, shabiki yake kindakindaki na Maulid Mbappe. Lakini vile vile ni shabiki, sitaki kutaja timu gani, nitachochea. Lakini vile vile ni chambuzi la YouTube channel ya JUU Media. Ameletwa kombozi mkubwa. Mimi niseme tu AhmadMziwanda ni miongoni mwa wachambuzi ambao wameleta mapinduzi katika YouTube channel yetu ya JUU Media. Amezidi kufanya makubwa. Bana, mimi ni ZubePresenter, nilikuwa naye chambuzi la kimataifa AhmadMziwanda. Kwa heri na bye bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.